Nimependa tu vile tumeanza, vile tumezungumza. Leo ni wanasema ni Easter, si ndio? Easter manake ni Pasaka, si ndio? Leo manake ni kuvukwa. Leo manake ni kupitwa. Leo manake ni kuachiwa huru. Yeah. Hiyo ndio manake haswa leo. Leo tunasherehekea kuachiwa huru. Ni muhimu sana. Nikiwa hapo tunaimba, nimewaza vitu vingi sana. Tutaongea kwa muda mfupi. Kristo Samueli naye ataongea hapo. Maisha yanaenda na wengine. Leo ni siku muhimu sana. Na kitu kikubwa nimewaza kimoja tu ambacho nitakupa tu fikirio, kulifikiria hilo. Kwa tuna maswali yanaulizwa mengi, lakini kila swali linaloulizwa ni dhambi. Yaani issue ni dhambi. Yaani issue ni dhambi. Yaani mpaka unashangaa hivi dhambi imekuwaje? Yaani kwa nini iwe dhambi ndio issue? Kwa nini dhambi iwe issue? Leo Eric amezungumza hapa, Kristo Eric amesema hapa kwamba leo kila sehemu wataongea injili yenyewe, na hili neno imekwisha litasemwa. Kila kanisa litasema leo, akasema imekwisha, akafa, si ndio? Kila kanisa litasema hiyo. Nini kimekwisha? Hiyo ndio point tunatakiwa tujiulize, nini kimekwisha? Waingereza wanasema it is finished. What was finished? Yaani nini kilimalizwa? Au nini kimeisha? Au nini kiliisha? Hicho ni kitu ambacho sisi kama wanafunzi tunatakiwa tukae chini tujiulize, nini kiliisha? Tunakuta kwamba kilichoisha ni dhambi. Kwa sababu Kristo au Yesu mtoto wa Mariamu aliletwa duniani kama mwili na Kristo akaingia ndani yake ili aimalize dhambi. Na yeye akaripoti imekwisha. Sasa kwa nini mpaka leo point ni dhambi? Yaani wewe ongea utakavyoongea, nenda popote. Sisi tumezunguka nchi, kila kona tunaenda, tunahubiri. Yaani tukimaliza tu kuhubiri, tukisema maswali, swali la kwanza litakuja dhambi. Tumesikia tena, wanasema tumesikia mmesema kwamba dhambi haipo, mbona watu bado wanazini? Yaani unashangaa wewe unaamini au uamini? Kwa sababu hivi vita vipo hapo. Yaani ukisikia vita vya imani, hivyo ndio vita, kuamini kisichoaminika. Kwa sababu kama ingekuwa ni swala la kwamba kusema tu kwamba kitu kila mtu anaweza kukiamini, haviwezi kuwa vita, na kila mtu angeshinda tu. Lakini yeye akasema, yeye, unasikia? Anasema yeye atakayeshinda nitampa kufanya nini? Kuketi. Yeye atakayeshinda, atakayeshinda nini? Vita. Vita gani? Vita vya imani. Imani gani? Kuamini kwamba dhambi haipo. Yaani ni vita kubwa mno. Ukienda kwa wote wanaojiita wao ni Wakristo, wote wanaamini kuhusu Pasaka. Wote wanaamini kuhusu Christmas, kwa maana kwamba Christmas wanaamini alizaliwa, kwa maana wanaamini kwamba yeye alikuja katika mwili. Kule Uyahudi hawaamini kwamba hata alikuja katika mwili mpaka leo. Uyahudi hawaamini. Jana nilikuwa naangalia movie moja inaitwa Arrow, ni series season. Sasa ilikuwa ni Christmas. Ilikuwa ni Christmas.
Jamaa mmoja akaenda kwa dada mmoja kwenye ofisi yake kwa sababu ilikuwa ni Christmas, akafika wakasalimiana, afu akamwambia Merry Christmas. Yule dada aliposikia Merry Christmas, yeye akasema I'm Jew. Unasikia? I'm Jew. Yaani mimi ni Myahudi. Usiniambie habari za Merry Christmas kwa sababu siamini aliwahi kuzaliwa. Hii ni movie imechezwa juzi tu. Arrow nafikiri mwaka gani? Nani amewahi kuona hiyo series? Arrow. Eh? 18? Arrow imechezwa miaka hiyo. Maana ni kwamba huyo ni Myahudi na Wayahudi wa leo waliopo Uyahudi leo hawaamini kwamba Yesu alizaliwaga. Kwa hiyo alipoambiwa Merry Christmas akasema I'm Jew. Yaani maana yake mimi ni Myahudi, usiniambie hizo habari. Wewe niambie tu mambo vipi, imetosha. Achana na mambo Bwana Yesu asifiwe, Merry Christmas, sijui Happy Easter, achana na hiyo biashara. Nashangaga hata watu wanaokimbia kimbia kwenda kutembea tembea huko kwa sababu eti ni patakatifu, wakati wenyewe hata hawaamini kwamba Yesu alizaliwa. Wenyewe hawaamini mpaka leo. Sasa vita viko hapo kuamini kwamba alizaliwa. Wote wanaamini, wanaojiita Wakristo leo, wote wanaamini kwamba amefanya nini? Amezaliwa. Tiki. Namba 2, kuamini kwamba alikufa. Wakristo wote wanaamini kwamba alifanya nini? Alikufa. Kuamini kwamba alifufuka. Wakristo wote wanaamini kwamba alifanya nini? Alifufuka. Na leo wote wanasherehekea. Wote. Ila issue inakuja, kwa nini alikufa na kufufuka? Hapo ndipo penye issue. Kuamini kwa nini alikufa na kufufuka. Hapo ndipo penye issue. Kwa nini alikufa na kufufuka? Alikufa ili azichukue dhambi, aziondoe zisiwepo tena. Sasa hapo kuamini hicho, hapo ndipo penye mziki. Ndio Eric hapa amesema Kristo kwamba leo wote watasema gospel yenyewe, ila Jumapili ijayo watakuja na version nyingine ambayo itaonyesha jinsi walivyo nini wa dhambi, kana kwamba hawakuwahi kusikia kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Yaani hawana tofauti na Myahudi ambaye ameambiwa Merry Christmas alafu akasema I am Jew. Yaani hana tofauti. Tofauti yao ni kwamba wale wako Middle East kule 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 Uyahudi, hawa wako Tanzania. Ndio tofauti yao. Hawa wako Uganda au wapi. Lakini lugha wanazoongea ndio zile zile kwamba mimi siamini. Yaani ni kwamba ukimwambia kwamba hauna dhambi anasema mimi ninazo dhambi. Maana yake ni nini? Maana yake aamini kwamba Yesu alikuja, akafa, akafufuka. Aamini. Ndio maana anasema anazo dhambi. Ndio maana anaenda kutubu. Yaani alishaamini kwamba Kristo aliziondoa dhambi, alafu anakwenda kutubu. Nilikuwa nasoma hivi hichi kitu hapa, tusome Waibrania. Kabla ya kuja leo nilikuwa kwenye naangalia Top TV, alafu kuna jamaa mmoja akawa anaimba nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru. Na nani? Na nimekombolewa, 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 nimekombolewa. Na nani? Na Yesu. Alafu nikabaki natazama nasema okay. Hawa jamaa wakimaliza kuimba nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru. Na nani? Na wakimaliza tu hapo wanaanza habari ya kuanza kujiweka huru. Ibada ya ukombozi inaanza. Yaani unashangaa, kwani hawa sasa hivi sasa cheza vizuri kwamba wamewekwa huru, wamekombolewa, alafu ghafla ibada ya ukombozi imeanza. Uwezi jua ni kitu gani kimekukamata, ni nini kimekushika, nini kinasababisha mambo yako hayaendi. Ushasikia? Kwa hiyo tunahitaji kufunguliwa, tunahitaji kujikomboa. Sasa hivi ulikuwa unaimba, yani unakuwa ni mtu ambaye unasema vitu ambavyo uvielewi, kama mtoto huko, yani afadhali hata King King nilishi, yani King bwana ana akili sana. Nikishamwambia tu kwamba hii ni mbaya, anajua hii ni mbaya. Yani kwa hiyo wanazidiwa na King. Alienda na mamake dukani kununua vitu supermarket, alikuwa ananisimulia mamake. Walipofika pale akaona bunduki. Si unajua matoi ya bunduki? Akaona bunduki. Yaani alivyoiona tu bunduki akamwambia, mama, mama, babu amesema hii mbaya. Unasikia akili ya mtoto, anajua hii ni nini? Ni mbaya, na asahau hicho. Na muda wote ananiambia, babu, bunduki mbaya. Na ameweka kichwani kwamba bunduki ni mbaya. Ila hawa watoto wa Mungu wameambiwa kabisa dhambi imeondolewa, na Yesu alisema pale msalabani imekwisha. Ila baada ya dakika 10 wamesahau kuambia Yesu alisema nini, mchungaji alisema nini kwenye Pasaka. Tayari tunaingia kwenye mfungo wa siku sijui ngapi kwa ajili ya tujui ambayo yamefanya nini. Yaani vitu vya ajabu. Hebu tusome hiyo Waebrania. Waebrania 10.
Waebrania sura ya 10.
Tuanze kusoma kuanzia mstari wa 2 au nianze moja tu. Anza moja.
Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Halo, Torati sio sura yenyewe, hiyo weka kichwani.
Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima.
Unasikia? Kwa sadaka zile zile, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haziwezi kwa nini? Haiwezi
wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Mbili.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Hello. Hello. Naomba usome hiyo tena 2. Kama ndivyo, Je, dhabihu hazingekoma kutolewa?
mstari wa pili.
Kwa maana waabuduo, yani waamini kama ninyi, kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja. Sikiliza. Kwa maana waabuduo wakisha safishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Yani maana yake nini? Anajaribu kuelezea wale watu wa kale walivyokuwa wanatoa dhabihu zao. Wakitoa wanaenda baada ya muda at least wao kidogo unajua walikuwa juu. Yani at least walikuwa wanachukua hata mwaka. Wale walikuwa juu sana. Ila sisi yani hata wiki haiishi, hata siku moja haiishi. Yani tunaonekana kwamba sisi badala ya akili yetu kukua, akili yetu inakuwa ya kitoto kila siku. Wale at least ilikuwa ikikaribia ule mwaka ndio wanasema alo, alo, unajua tumekaribia. Tunatakiwa tukarenew, inabidi twende Yerusalemu. Kila mtu anaanza kupanga kwenda wapi? Yerusalemu, kwenda kufanya nini? Kurenew. Kwa hiyo kila mtu anaandaa mnyama, anafanya nini kwa ajili ya kwenda wapi? Kwenda Yerusalemu, kwenda kufanya nini? Kurenew ondoleo kurenew bando. Bando la nini? La ondoleo la dhambi. Kwa sababu limefanya nini? Limechacha, linaenda kuchacha, lakini mwaka at least umefika. Sisi bando letu, yani haki ya Mungu, la siku, hata siku moja ni nyingi. Yani anaweza sasa hivi akasikia sasa hivi, afu baada sio muda mrefu tayari ameingia kwenye toba. Bando lake limeshafanya nini? Limeshachacha. Kwa hiyo anasema wale jamaa wa kale kama dhabihu zao zingekuwa zinafaa, wasingalikumbuka kwamba wana dhambi. Hivi umesikia hicho kitu? Yaani wasingekumbuka kwamba wana dhambi, lakini kwa sababu dhabihu zao zilikuwa na udhaifu, kwa hiyo ilikuwa kila wakati ukifika wanakumbuka, wanakuwa na kumbukumbu kwamba wanayo dhambi, kwa hiyo wanaenda kurenew, lakini ni baada ya mwaka mzima. Hapa katikati yani wanajiachia, hawana dhambi, wako sawa, hawana shida. Kwa nini? Mwana kondoo amezichukua dhambi. Yule jamaa walikuwa wanamuita mbuzi wa nini? Wa Azazeli. Alikuwa Azazeli yule. Mmeshawahi kumsikia huyo? Huyo mbuzi wa Azazeli huyo alikuwa anachukuliwa, wanaenda mahala mpaka huko. Kwanza kabla ya nani huko hekaluni huko. Mbuzi wa Azazeli anapewa dhambi. Anachukuliwa yule mbuzi, afu kuhani anaenda anaweka mikono juu ya yule mbuzi, alafu anatamka madhambi ya Wayahudi Yote. Anasema kwa maneno, sasa naweka tu maneno, sijui anayoyasemaga yeye, lakini naweka tu kwa sababu mimi nipo nafundisha tu kwamba imekuwa leo dhambi zote za watoto wa Kiyahudi zote kabisa, zote wanazozitenda kwa kipindi cha mwaka wote huu nimeziweka juu yako we mbuzi wa Azazeli, na utaondoka utakwenda huko, utapotea nazo huko mpaka wakati mwingine tena tutakapofanya upya. Wakishamfanyia hivyo, wakisha nani, wanamchukua yule mbuzi, wanaondoka naye, wanaenda naye, wakifika huko jangwani wanamwachia, anapotea. Jangwani ni sehemu ambayo mbuzi hawezi kusurvive. Hakuna maji, hakuna majani, lazima afanye nini? Afe. Anakufa na nini? Na dhambi za Wayahudi wote. Wayahudi wanarudi mjini wote hawana dhambi, na hawana dhambi, wanaishi fresh mpaka mwaka ufike tena, mbuzi wa Azazeli mwingine anafanya nini? Anapelekwa. At least mwaka ulikuwa unafika. Sasa huyu anasema hawa jamaa walikuwa na kumbukumbu, ikifika muda lile bando likianza kukaribia kuchacha, wanalisikia harufu ili linataka kuchacha, wanalirenew, wanapeleka mbuzi mwingine, wanapeleka kondoo wengine, wanachinja, wanapeleka wakuteketeza huko jangwani. Kila mwaka wanafanya. Kwa nini? Kwa sababu ya kumbukumbu la dhambi. Na walikuwa wanakumbuka mara moja kwa mwaka kwamba wanayo dhambi. Umesikia? Sasa tusome uone. Some uone.
Mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Hello. Kila Hawa jamaa bwana walikuwa juu sana.
mwaka.
Hebu wapigie makofi kwanza bwana Wayahudi. Wapigie makofi Wayahudi kwa nguvu. Piga makofi kabisa. Wayahudi walikuwa juu. Mara hii. Jamaa walikuwa juu bwana. Yaani maana yake mwaka mzima akumbuki kama ana dhambi. Yaani mwaka mzima yeye ni mtakatifu. Ila ikifika tu wakati tuna dhambi. Eh bwana, tuna dhambi. Eh bwana, tuna dhambi. Nini tukafanyike? Mwana kondoo. Tuchukue mwana kondoo twende Yerusalemu. Wanaenda Yerusalemu. Wakishamtoa mara hii mwaka, hebu rudia tena kusoma hiyo. Mimi nafikiri labda kuna watu hawajasikia, maana watu wana dhambi kila siku. Yaani dhambi za asubuhi, dhambi za mchana, dhambi za jioni, kila siku wanazo. Ikifika jioni wanazitubia, asubuhi zinaanza upya.
Kuna za kukusudia na ambazo sio za kukusudia.
Ehe, nilimsikia mmoja kwenye grupu anasema tunayo macho, tunayo masikio. Macho yetu yametusababishia kuona dhambi, kushiriki dhambi. Kuna dhambi ushiriki unayoshirika? Dhambi ametaja nini? Dhambi ya kukushirikisha, sijui dhambi ya kushirikishwa. Yaani hiyo sijawahi kuisikia. Ila nilisikia tu ikitajwa humo na huyo askofu mmoja. Anasema dhambi ya kushirikishwa. Yaani wewe haikuhusu ila umeshirikishwa. Amesikia nyimbo ya Diamond eti ameshirikishwa dhambi. Yaani hawa jamaa wanasema walikuwa na dhambi wanaikumbuka mara hii moja kwa mwaka. Lakini sisi tunazo hadi za kushirikishwa. Yaani tuko dhaifu mno. Yaani jamani, watoto wa Mungu tuko dhaifu mno. Yaani watoto wa Mungu tuko dhaifu mno kuliko kawaida. Haiwezekani. Haiwezekani. Mpaka lini? Mpaka lini hii mambo? Hebu isome tena.
Mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Lakini katika dhabihu hizo lipo kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Kila mwaka watu wanakumbuka dhambi. Sio kila siku. Sio kila usiku. Sio utakaso kila jioni. Kumbukumbu liko mara moja kwa mwaka. Hivi basi jamani, hata kama hatumwamini Yesu, basi tuamini basi at least basi tukae hata mwaka. Kwetu na ibada ya ukombozi mara moja kwa mwaka basi. Tu upgrade hata mpaka hapo basi. At least tuwakaribie ndugu zetu Wayahudi. Basi tufanye hata miezi 14, miezi 11 basi. Yaani tuwakaribie karibie. Endelea.
Mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Yeah.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Kabisa.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Mungu.
Nifanye nini?
8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru taratibu. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Kusudi? Halo. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe.
La pili.
Leo tunakumbuka hilo ondoleo la nini? La kwanza. Leo tunakumbuka ondoleo la nini? La kwanza. Ondoleo la kwanza ndio lilikuwa lina kumbukumbu ya dhambi mara moja kwa mwaka. Ondoleo la kwanza, lile la kwanza ndio lilikuwa na kumbukumbu ya dhambi mara moja kwa mwaka. Ameleta la pili. Sasa la pili limekuwa worse, kumbukumbu ya dhambi mara nne kutwa. Hivi huyu tunaweza tukamuitaje? Yani mtu kama huyo, Eric, hebu niongee tu kweli. Mtu kama huyo, yani ile la kwanza lilikuwa at least mara moja kwa mwaka kuna kumbukumbu. Ila ameleta ile la pili sasa lina kumbukumbu mara nne kwa mwaka. Huyo unamuitaje? Kwa siku. Kwa siku mara nne unakumbuka dhambi mara nne.
Yaani ni kama amezidiwa na kondoo na mbuzi.
Emani, semeni tu ana kitu kizuri, semeni tu kitu kizuri mkimaanisha, msiogope kwa sababu ni Mungu ndio alifanya. Mumseme tu kama hata kama ni Mungu tunamwambia Mungu ulikuwa huna akili. Ulikuwa huna akili. Ni afadhali ungetuachia lile la mwaka mmoja. Bando gani kila siku lina chacha? Mara nne. Na kama tukigundua kwamba Mungu hawezi kukosa akili, basi tuikumbuke kwamba sisi ndio hatuna akili. Tutafute kuwa na nini? Na akili. Haiwezekani kila, yani hata kama ikiwa kila baada ya muda unaenda kutubia, unaendaje kutubu? Wakati wewe umeshasema wewe unamwamini Yesu Kristo, unaendaje kutubu? Hata kama aliyokuambia ni mkuu wa dini, manake ni kwamba yeye ndio hana akili. Kwa nini? Tusome mbele hapo. Hana akili, nasema tu wazi. Mtu yoyote anayekuambia tubu si nini, hana akili. Unajua Yohana alisema tubuni, si ndio? Si ndio? Alisema nini Yohana? Alisema tubuni. Tubuni maana yake ni nini? Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya. Sasa leo ufalme wa Mungu umekaribia au upo? Bado tunaongea bali tubuni. Leo Yohana angekuja asingethubutu kusema tubuni. Hauwezi kuambia watoto wa Mungu watubu. Hauwezi kuambia watoto wa Mungu watubu. Tubuni manake fanya ufahamu wako kuangalia vingine. Fanya namna ya kutazama kivingine. Fanya namna ya kuviangalia vitu, kuvielewa vitu na kuvipambanua vitu kwa namna nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Manake usipotazama vingine, ule ufalme ukija utakupita. Ndicho alichokuwa anawaambia wale watu. Ufahamu wako ubadilike, uwe tayari kupokea ufalme wa Mungu. Au tubu ili uwe ufalme wa Mungu. Unatubu ili upokee ufalme wa Mungu. Yaani unabadilishwa nia. Be ye transformed by the renewal of your mind. Anasema kwenye Warumi, Paulo anawaandikia Warumi, anasema mbadilishwe nia zenu kwa kufanywa upya. Yaani muangalie tofauti ili inapokuja gospel uipokee. Uipokee injili kwa kutazama mambo tofauti. Sema okay. Ikija usije ukajikuta wewe gospel imekuja wakati wewe ni kiriba cha zamani. Manake anataka uondoke kwenye kiriba cha zamani uwe kiriba kipya, ili divai mpya ikija ikutane kuna kiriba kipya. Kwa hiyo divai mpya ina pressure kubwa.
Wanasema wewe unasema umeokoka, wewe unajua umezini, wewe unajua wewe ni mwizi. Ile ni pressure. Wewe unajua ni msengenyaji, wewe unajua ni, yani ni pressure. Lakini kwa sababu wewe ni kiriba kipya, ile pressure ina sustain. Lakini ukiwa kiriba cha zamani, ile pressure ikija, unasema lakini kweli itabidi niingie kutubu. Itabidi niingie. Ile unavyoingia tu kutubu unapasuka. Anasema huwezi kuchukua divai mpya ukaweka kwenye kiriba cha zamani. Kwa nini? Itafanya nini? Itafanya nini? Itapasuka, alafu kitatokea nini? Mtapata hasara. Mtapata hasara. Mtapata hasara ya nini? Mtapata hasara ya divai na kiriba. Vyote viwili vimepotea. Kwa nini? Hamjapambanua mambo. Hamkukaa tayari kupokea. Hamjakaa tayari kusema mimi niko tayari kusikia. Ndio maana anasema tubuni, badilikeni, mtazame vitu kinamna nyingine. Endelea.
Mstari wa 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso.
Ya. Hello. Katika mapenzi hayo mtapata utakaso ambao mtakuwa mnaufanya mara. Hello. Amesema katika mapenzi hayo nyinyi mmepata utakaso mtakuwa upata mara kwa mara, si ndio?
Katika mapenzi hayo,
Asubuhi na jioni, si ndivyo alivyosema? Amesemaje?
katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Halo. Ile wale si walikuwa wanatoa kila mwaka. Hii imetolewa mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoenda mbele za Mungu kutubu, Mungu ni Mungu wa protokali, ni Mungu wa utaratibu. Wanasema itifaki, si ndio? Mungu ni Mungu wa itifaki. Huwezi kwenda kwake tu. Yaani huwezi kwenda kwake tu. Lazima uende kwake na sadaka. Sawa? Lazima uende kwake nini? Na sadaka. Na sadaka peke yake yeye anaipokea ni damu. Wewe ndio maana unajua hao waganga usifikiri wanabunibuni, wanajua. Wanajua Mungu haongeleki bila damu. Wanajua huo ukweli, na ndio maana kila mganga ukiende lazima akwambie mnyama aletwe aangamizwe. Ili iweje? Damu. Ila leo walokole wa leo wanaingiaga kwenye ibada za kutubu na hela. Hivi mmesikia Mungu anataka hela? Mungu hawezi kupokea hela. Hela 300, 400. Huu ni upigaji tu wa kawaida, mtu ameamua tu kutengeneza dili yake ya kupiga hela. Ila Mungu hawezi kupokea hela. Mungu anataka damu. Mungu anakunywa damu. Tangu zamani alishasema damu mnifanye nini? Mnirudishie. Hajasema hivi? Anaposema anataka damu maana yake nini? Mungu anataka uhai wa mtu, uhai wa kitu. Yaani ili kitu fulani kitokee lazima uje uhai mbele yake. Kwa hiyo anapokuambia mlete kuku, anataka at least basi uje hata uhai wa kuku au njiwa au nani. Kwa hiyo wale waganga wanajua hizo siri. Kwa hiyo acha hizo ibada zako za kijingajinga za ujioni, ukifika Baba, nakuja mbele zako, naitakasa Baba. Unajua nimepitia mambo mengi, nimeona mambo mengi yameninajisi, na kile nilichofanya na chenye nacho Baba, unisamee. Naomba unisamee Baba, nalia rehema mbele zako. Wewe kama una damu acha. Afadhali basi tafuta hata panya humo ndani mwako, chinja hata kapanya basi, weka hapo damu. At least Mungu atasema kuna uhai wa panya. Anaweza akaanza kukusikiliza sikiliza. Yaani ukaqualify. Unajua kuna entry point. Unajua eh? Kwenye kila application kuna entry point. Kuna entry point ambazo application zote zikija zinaangaliwa zile basic entry point, zile point za kwanza kabisa zote zinaangaliwa. Vipi? Zote zimeandikwa kwenye karatasi nyeupe. Inawezekana ndio entry point yake kwamba karatasi lazima iwe nyeupe. Sasa ile mwingine ameleta karatasi ya kaki, yani imeangaliwa tu ni ya kaki, inatupwa nje kabla hata hawaja consider maombi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili Mungu asikie maombi yako ni damu. Basi kama damu ya Yesu umeona haifai, chukua hata ya panya. Chinja hata kapanya.
Nenda nayo pale mbele za Mungu, basi upate tata ile entry point ya kuingia tu kwenye application ya kimungu kwamba Mungu, at least nimekuja hata na damu ya panya. Nisikilize kwenye hichi. Afu Mungu anakusikiliza, afu kama kweli anakubaliana na dhabihu ya panya atakusikiliza. Lakini utakuta mwisho wa siku anakuambia ni sawa umeingia na nini, ila sasa hivi kuna sadaka moja tu. Moja tu, na ambayo ilitolewa miaka 2000 iliyopita, ambayo ni damu yake Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo peke yake ndio naisikiliza. Mwanangu mpendwa niliyompendezwa, niliyomleta, huyo ndio alimwaga damu yake. Hizi zingine zote hatuzihitaji. Kwa hiyo tuache hicho kujipa moyo kwamba unaweza kwenda mbele za Mungu ukajifanya Baba naomba unisamee. Hakuna msamaha mbele za Mungu bila damu. Hakuna. Asikudanganye mtu. Kama una damu acha. Mganga akikwambia njoo na damu, nenda na damu. Chukua mbuzi, chukua nini, nenda. Anajua njia za kimungu zilivyo. Anajua kwamba mambo ya kimbingu hayaendi bila uhai. Lazima uhai uchukuliwe. Nilikuwa naangalia movie fulani za jamaa wanaitwa Viking. Aisha hiyo Viking. Viking wale jamaa ni hatari. Wakitaka kwenda vitani hawatoi sadaka mnyama. Wanatoa sadaka mtu, na huyo mtu anajitolea, sio wanashika. Anasema, wanauliza nani yuko tayari kutolewa sadaka kwa ajili ya vita hii? Watu wananyosha mikono kibao. Afu anachaguliwa mmoja. Afu huyu anayechaguliwa, yani mimi napenda wale jamaa wanajua vitu vya kimungu, wanasema lazima awe hana lawama. Yani alaumiwi kwenye jamii, hakuna hata mtu mmoja anamlaumu. Ndio wanasema kondoo sio na nini na mawaa. Ndio wale jamaa wanavyofanya, ma Viking. Afu wanamchukua yule mtu, afu yule mtu anaenda anafungwa namna hii. Afu anaenda anachinjwa, yani anachinjwa mbele ya kadamnasi pale. Afu damu ile inamwagika hivi. Afu unajua Mungu wao yuko hapo hapo. Anakuja anachukua ile damu na mmea anaitia mdomo. Kwamba Mungu ameshakunywa damu. Maana yake nini? Ameshakunywa uhai. Alafu wale jamaa ndio wanaondoka kwenda kupigana vita. The Viking. Nenda kaiangalia movie Viking. Ni series. Wewe kaangalia movie bwana, acha huo upepo. Wewe unataka kuenjoy, kaangalia movie wewe. Kwa hiyo jamani, mambo ya kimbingu hayabadiliki vile tunavyotaka sisi. Yapo katika protokali yake kwamba damu ni lazima. Damu ni lazima. Mtu asikwambie uende na dhahabu na fedha sio nini, mwongo. Damu ni lazima. Na damu ipo, damu moja ilitolewa miaka 2000 iliyopita, damu ya Yesu. Wanasema ndio damu inayonena mema leo kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tuko mle, kila tunachokitaka tukizungumza ni ile damu inatuwakilisha kwamba huyu anazungumza kwa niaba ya hii damu. Iko pale ambayo tumesoma hapa sasa hivi. Hebu isome sasa tena.
Mstari wa 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
11.
11. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu
Huyu nani?
Kristo.
Kristo. Lakini huyu
Alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele.
Halo. Ni makosa makubwa sana mtoto wa Mungu ambaye anasema yeye anamwamini Yesu Kristo afu akasema na dhambi. Unaposema una dhambi, maana yake umezungumza moja kwa moja kwamba siamini kuhusu toleo la Yesu Kristo msalabani. Yaani ukisema tu sisi, kuna hayo maneno wakati tunasema unajua sisi ni wanadamu wote ni wakosaji. Manake ni kwamba wewe umedisqualify, umeifanya ile mwili na damu ya Kristo iliyomwagika msalabani si kitu. Ndio manake.
Umeifanya si kitu. Endelea, malizie.
12. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja.
Hapa anaposema adui zake, utanisamea kidogo, mafua yamenikamata ghafla. Anaposema hata adui zake watakapowekwa chini ya miguu yake, adui zake Yesu ni nani? Adui yake Yesu, adui zake Yesu ni nani? Ha? Yoyote anayesema ana dhambi, yoyote anayewaambia wengine kwamba wana dhambi ni adui wa Yesu. Anasema mpaka wote watakapowekwa chini ya miguu yake, kwamba wote watakapoelewa kwamba kweli hatuna dhambi. Na ndio maana mwezi wa 6 tunaanza kudeclare hicho kizazi ambacho leo kinakubali na kinaamini kwamba hatuna dhambi. Haijawahi kutokea. Tunataka tu declare wa kwanza kwanza tena kwa nguvu kubwa, hatuna dhambi. Maana tunamweka adui chini ya nini? Chini ya miguu. Endelea.
14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa, na Roho Mtakatifu naye anashuhudia.
Ngoja. Amesemaje?
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele.
Amewakamilisha Kina nani?
hata milele. Hao wanaotakaswa.
Wangapi hapa wametakaswa? Kila mmoja ametakaswa. Na huku kwenye TV najua wote wametakaswa. Lakini utakaso wako ni wa namna gani? Bando lako ni bando gani? Maana lazima ujue bando. Bando lako linasemaje? Linachacha au alichachi? Yaani hilo bando lako ni aina gani? Wewe ujue kwamba una bando ambalo alifanya nini? Sema alichachi. Alichachi.
Alichachi.
Ya, bando alichachi. Yaani bando letu sisi wakati wote liko bia. Yaani wewe ni kunyanyua uzi tu. Alafu worldwide unajua, sio bando la kimataifa la Marekani tu, worldwide. Yaani wewe unagongaga tu. Eh bwana, da. Yaani unaweza ukalala uko, nipe story. Umshai na ngapi wanakumbuka hizi za extreme? Eric, unakumbuka extreme? We. Wangapi wanakumbuka extreme? Ah, wengine walikuwa wadogo sana. Hiyo ulali hiyo. Yaani hiyo usiku kucha. Hiyo unasikia mtu nipe story. Alafu watu wanaweza wakaenda na usingizi hapo. Halo, bado upo? Yaani sio kwamba hana wasiwasi, kwa nini? Ame extreme. Hilo goma lilikuwa linaanza saa ngapi? Saa 4. Ilikuwa saa 4 mpaka asubuhi. Ha? Saa 11? 12 bwana. 12 ile 11 dakika 59 chap linachacha. Lakini hilo goma yani ilikuwa sio mchezo. Yaani achana na extreme bwana. Yaani unajua watu walikuwa kama wendazimu. Tigo walitisha. Yeah. Kwa hiyo bando letu ambalo Kristo ametupa ndio hilo la extreme. Kuna wakati fulani jamaa fulani walisema, niliosikia wanasema, unajua mzee wa neema bwana tatizo lake. Yaani anaongea ile extreme grace. Yes, tumepewa extreme grace. Yaani ni grace ambayo ni neema ambayo haina kikomo. Yaani iwe kumekucha, iwe mchana, iwe saa ngapi, lenyewe liko hivi tu. Wanasema wela we, wela wela. Hivyo. Kwa hiyo sisi anasema akishatoa dhabihu moja idumuyo hata, ndio hii tunayoisherehekea leo Pasaka. Ni dhabihu inayodumu milele, sio bando linalochacha guys. Nimalizie na hichi, ningeweza kusoma mpaka mwisho lakini dakika zimekwenda sana. Nimalizie na hichi, nataka na Kristo Samu aongee dakika 2-3. Kuna mama mmoja aliwahi kwenda mahala Yesu yupo.
Na alipofika pale akaanza kufanya vituko kwa Yesu. Akaanza kumbusu mguu wake. Imagine yule alikuwa anambusu ni kahaba. Si unajua eh? Apostle Oscar akasema yule ni professional. Sasa imagine professional ameenda kuushika ule mguu wa yule jamaa anaitwa Yesu. Alafu Biblia inasema akautomasa tomasa. Eh? And professional, yule ni professional. Alafu akawa na ubusu, alafu machozi yake yanamwagika pale, alafu akaanza kumsafisha na yale machozi na kumfuta na nywele zake zilizo mpaka umu zile mpaka hapa eh? Anazichukua. Jesus. Sasa jamaa wakamuona, alafu wakanongonezana wakasema, huyu jamaa huyu sio kitu. Kwa nini jamaa, kwa nini unasema sio kitu? Anasema angekuwa nabii huyo angeshamjua huyo mwanamke na aina gani, lakini inaonekana hizo ndo zake. Inaonekana huyo jamaa hizo ndo zake. Si unamwona alivyotulia jamaa hapo? Nabii lazima angekemea, yeye huwezi kushika mguu wa mtumishi wa Mungu, unautia unajisi. Lakini Yesu ndio kwanza wakasema sio nabii huyo. Sasa Yesu moyoni mwake aliona, akamwambia Petro, kuna ndugu fulani alikuwa anawadai watu pesa zake, na mmoja alikuwa anamdai shilingi fulani na mwingine akamdai shilingi fulani. Tuseme niweke mfano huu, mmoja akawa anamdai 5,000 alafu mwingine akamdai 10,000. Lakini yule mtu akafika mahala akaamua tu moyoni mwake akasema, ninataka niwasamee wote deni zao, wote niwasamee. Petro, katika hao wawili nani ambaye atakuwa amesamehewa sana? Akasema bila shaka huyu mwenye 10,000 ndio atakayekuwa amesamehewa sana. Akasema umenena vyema sana Petro, hata huyu mnayemuona huyu ambaye mmemsema kwenye mioyo yenu ambaye ni kahaba, huyu naye yuko ana deni kubwa mno, na ninyi pia mna deni, na wote nimewasamehe, ila huyu amesamehewa sana, na ndio maana amekuwa na mapenzi ya namna hii, mnaona anafanya hivyo. Sasa namalizia tu hivyo katika Pasaka hii, unapomuona mtu ana deni sana, yani ana deni sana, manake vile unavyomuona anavyovifanya, yale ambayo unamuona anayatenda katika namna ulivyoweka wewe kwamba ana dhambi nyingi, ujue na yeye yupo katika kundi waliosamehewa wote, ila yeye amesamehewa sana, wewe umesamehewa kiasi chako. Kwa hiyo mtu yoyote asimhukumu mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wote tumesamehewa, ila ndugu yangu yeye amesamehewa sana. Kwa hiyo usione donge kwa sababu amesamehewa sana. Kama na wewe unataka, fanya sana ili na wewe usamehewe sana. Wacha kuongeongea kuhusu wao, wewe waache maisha yao. Amen. Iko tu hivyo. Kristo karibu.
Yeah. Shalom. Najua leo tuna furaha sana. Kama ilivyotoka kuzungumzwa na Makristo hapa na baba yetu kwamba kila mtu leo ana habari njema. Kila mtu ana habari njema. Yaani kila mtu leo anasherehekea. Kila mtu leo anakula bata, anafurahi, imekwisha, imekwisha kila mtu. Na tunatamani basi hata huyu anayetufuatilia afurahi milele hivyo kwamba imekwisha. Unajua ndio maana baba aliandaa watumishi wake akawaambia watenge madam kwa mwaka iwepo siku wafanye kumbukizi mpaka ambapo akili zao zitakaa sawa. Kwa hiyo sherehe iko maalum kabisa, yani kumbukizi iko maalum kabisa kwa ajili ya kuhubiri habari njema, na aliandaa watumishi waitenge hivyo kabisa special kwa ajili ya kuhubiri habari njema mpaka ambapo akili zao zitakaa sawa. Maana mpaka ambapo yani wazihilishwe fahamu zao katika kizazi cha Kristo ambacho Isaya alikinena kwamba ni nani ambaye atakielezea kizazi chake. Kizazi gani? Kisicho na dhambi. Halo? Kwa hii sherehe ni maalum kabisa na ni special kabisa. Ila tusiishie kufurahi leo. Kama asubuhi nilialikwa kwenye kipindi cha Mwangaza, tukawa tunazungumza pale. Tukasema watu wengi sasa hivi wanaona sasa haya ndio maisha mazuri. Kama ni maisha mazuri, yawe maisha mazuri milele. Yaani tufurahi milele. Kristo mzee wetu hapa ametoka kuzungumza kwamba hiyo kitabu cha Warumi nani Waebrania 10, akasema wale jamaa walivyokuwa wanafanya hivyo, wanachinja wanyama, walikuwa na kumbukumbu ya kila mwaka, kumbukumbu ya kila mwaka. Kwa wanafanya hivyo kuondoa ile kumbukumbu. Walikuwa na kumbukumbu ya kila mwaka. Na akamweleza mmoja miongoni mwetu, akamweleza mmoja akamwambia, maana Mungu hakaribiwi pasipo damu. Si ndio? Hakaribiwi kwa fedha, dhahabu au machozi ya kujaza nini? Kujaza si glasi na nini. Hakaribiwi hivyo. Yeye anakaribiwa kwa damu. Ila pia hata damu alibagua. Maana hapo tumetoka kuzungumza kwamba damu ya mafahali na mbuzi haiwezekani kuondoa nini? Dhambi. Ameikataa hata hiyo. Sasa anakaribiwa kwa damu gani? Ni jambo ambalo sasa mmoja mwanafunzi anaanza kujiuliza, ambaye bado alikuwa kwenye hiyo hali ya kufikiri kwamba labda kuna mambo yeye anayoona kwamba ni dhambi kwake, sasa anafikiri anatubu hivyo. Kama Yohana alivyosema tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Yeye sasa anafikiri tubuni basi ni kutaja makosa ili aupokee ufalme. Sio kutaja makosa ili ufalme uje upokee. Yeye alikuwa anasema tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Maana kama ilivyotukua kuzungumza kwamba maana kuna namna walikuwa wanawaza, kwa vile walivyokuwa wanawaza ufalme jinsi unavyokuja hauwezi wakaupokea. Kwa nini? Mtu mmoja Paulo akasema unakuja kipuuzi. Sasa wao walikuwa na akili ya hekima. Maana wangepishana nao. Ndio maana akasema tubuni, maana yake badilikeni kuwaza kwenu, muwaze kwa namna nyingine. Namna gani? Namna hii ambayo mkikaa hivyo ufalme wajiapo muone na mpokee. Halo? Basi mimi nianzie hapo. Ukisoma Waebrania 9:22 anasema katika damu na ni katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Halo? Kwa nini nimeinukuu hiyo? Ametoka kuzungumza hapa babae. Kwa sababu moja, mtu yoyote ambaye bado leo anatubu, anasema anatubu dhambi. Sio kwa sababu gani? Yuko bado kwenye Torati. Halo? Yuko bado chini ya mafundisho ya sheria. Sasa nataka niiseme hiyo kidogo. Sasa ulioko bado ambao unasema uko chini ya sheria, yani uko chini ya amri 10. Sasa wewe ulioko kwenye amri 10 unatakaswaje? Ngoja niinukuu. Waebrania 9:22. Anasema hivi, katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Katika Torati, maana katika maisha walivyokuwa wanaishi katika amri 10, vitu vyote bila damu haviwezi kusafishwa. Kwa hata huyu ambaye bado anasema natubu, mimi ni mkosaji, maana yuko bado chini ya Torati inamwambia umesema uongo, inamwambia umesengenya. Maana ili sasa asafishwe, si yuko kwenye Torati, ili asafishwe ajue vitu vyote vilivyo chini ya Torati vinasafishwa kwa damu. Bila damu haviwezi kusafishwa, sio kwa maneno ya kusema nisamehe. Pasipo damu hakuna ondoleo. Pasipo damu hakuna ondoleo. Lakini hapo tumekuja kuambia kwamba damu ipi sasa hii ambayo inaondoa dhambi? Sio ya mbuzi, sio ya ng'ombe. Hayo tu yamesemwa yalikuwa ni kivuli. Na akasema maana damu hiyo ya mbuzi na mafahali haikuweza na haiwezekani kuondoa nini? Dhambi. Ndio maana ilikuwepo kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Sasa kama ilikuwepo kumbukumbu la dhambi kila mwaka, akaja mmoja ambaye alikuja, aliandikwa kwenye gombo la chuo ayafanye mapenzi.
Akapewa mwili wa damu. Lengo nini? Ile damu, maana ule uhai wa mwili ufanyike ondoleo la nini? La dhambi. Ndio kule kusema wale wanaotakaswa wamewakamilisha hata milele. Watu gani wanaotakaswa? Maana wale wanaoamini wamesafishwa milele. Hello? Kwa ni jambo tu la kufurahi. Ndio maana mimi nimetangulia kusema hapa kwamba ndio maana hii Pasaka Baba aliandaa watu wataalamu wa kalenda, akamwambia hebu plani hivi, wekeni hivi, wekeni hivi kwa kila mwaka walau wakumbuke kwamba nilitoa zabihu yangu kwa ondoleo la nini? La dhambi. Akili zao zikae sawa. Zikikaa sawa imeisha. Zikikaa sawa imeisha. Kwa sababu kusudi ya hii sherehe sio kusherehekea, kusudi ya hii sherehe ni kukumbushwa ile taarifa tulionayo kwamba aliziondoa dhambi. Halo? Hivyo na imeletwa kwetu kwa sababu imekuwa tu kama njia ya kupeleka injili. Yaani ukimwambia mtu kwamba imeondolewa dhambi kivipi, ndio maana inafanyika, ngoja tufanye sherehe. Fanyeni sherehe, mtatenga hivi na hivi na hivi, mtawasimulia jinsi ilivyokuwa, yani iwe maalum kwa hicho, sawa eh? Ndio. Nenda hivyo, nenda hivyo, nenda hivyo. Lakini ukifika mahali ukatambua haina maana. Itakuwa kwako siku zote ni sawa. Kwa nini? Umefika pale ambapo anataka ufike. Umefika pale ambapo anataka ufike. Yaani maana umefika katika kujitambua. Aha. Kwa sababu yeye alipokwisha kufa akafufuka, hafi tena milele. Mtu mmoja anamtafuta kaburini, anaulizia yuko wapi, alipo wamemweka sehemu gani? Yeye anajibiwa, anamwambiaje? Wewe unamtafuta aliye hai katika nini? Katika wafu. Maana yeye anaishi milele. Kama anaishi milele, maana kwa nini tunaendelea kusherehekea? Ni kwa sababu tu ile taarifa ikae vizuri kwenye fahamu zetu. Halo? Kuna mtu mmoja hajui kabisa habari ya kwamba aliondolewa dhambi, hajui kabisa. Sasa inabidi tumsherehekeshe, eh? Yaani tufanye kama mchezo. Alifanya hivi, alifanya hivi na vimuvi movie tunamuigizia. Nini? Akili yake ichukuliwe kwenye ile motion, aje akae sawa. Baada ya kukaa sawa, uko poa. Imeisha. Shalom shalom. Hiyo ndio sherehe yenyewe. Sherehe yenyewe ni kutuleta katika utimilifu wa ufahamu. Sherehe yenyewe ni kutuleta katika utimilifu wa ufahamu ili tujue hivyo. Ila haina maana kwamba basi ni siku. Haina maana kwamba ni siku. Kama wale Wayahudi walioambiwa kwamba siku ya Pasaka. Kuna Pasaka na siku. Pasaka ni chakula. Pasaka ni chakula. Halo? Pasaka ni chakula ambacho mtu anatakiwa akile ili asife. Ndio Pasaka. Wayahudi waliambiwa kwamba walipokuwa Misri waliambiwa waangalie mwana kondoo, anaweza kama mbuzi au kondoo, ila ana jina la Lamb of God. Mwana kondoo. Watamchinja afu wamle. Afu akishamla na damu yake itakuwa ishara kwenye nyumba. Roho wa mauti akiwa anapita atawaluka. Kwa nini? Pasaka yumo ndani. Wamemla Pasaka. Lakini Pasaka mwenyewe ni Kristo jamani. Najua mtu nafahamu hayo. Pasaka ni Kristo. Ndio maana akaja Pasaka akasema, je, mtu anilae mimi na kunywa damu yangu anao uzima milele. Hello? Mtu anilae mimi na kunywa damu yangu anao uzima milele. That's a Pasaka, Passover. So issue ya kalenda. Ila hii kalenda inatakiwa iendelee sana mpaka akili zikae sawa. Na tutaisherehekea mno. Kwa mfano kama mimi leo nimeandaa mapuchupuchu vizuri sana. Sana. Mama nikukaribishe leo. Tukaribishane jamani. Tusiwe wachoyo kiasi hicho. Sio tumekuja tumenuna hapa afu kuko mambo yako vizuri. Tukaribishane. Baada hapa tukale bata, si ndio? Ndio ndo maana ya Pasaka. Pasaka jamani ni kufurahi. Pasaka ni kusherehekea. Pasaka ni kushangilia. Pasaka ni ile haufi tena. Yaani Pasaka umekula chakula ambacho kimekupa garantii ya kuishi milele. Hiyo ndio furaha. Japo kuna mmoja alitaka kuizuia Pasaka isitimie. Unafikiri ndio maana ile sala aliwapa wanafunzi akamwambia salini hivi. Utupe chakula chetu cha nini? Cha kila siku. Utupe chakula chetu cha kila siku. Chakula gani hicho? Pasaka. Utupe chakula chetu cha kila siku. Maanake hicho chakula tukila Hatutokufa milele. Kwa sababu wale jamaa uliwapa mana wakafa. Ila unacho chakula mtu akikila ataishi milele. Na chakula hicho kwa mimi ndimi chakula kishukacho kutoka wapi? Mbinguni. Mtu akile wala asifanyaje? Asife. Afu mahala fulani akaeleza vizuri sana na habari ya chakula hicho ni kipi. Akasema chakula nitakachotoa mimi. Wakati anazungumza alikuwa hajatoa. Chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ni mwili wangu, maana yake kusulubiwa kwake. Taarifa ya kusulubiwa hauna dhambi. Dhambi ndo mauti. Halo? Haufi kwa sababu hauna dhambi. Shalom. Hivyo kwa nini tusifurahi? Justin, wewe kwa nini usifurahi? Unafurahi? Hivyo. Mimi nakumbuka nilikuwa kwenye desturi za dini. Wakati huu ilikuwa ni wakati wa taabu sana kwangu. Ila leo ilikuwa ni sherehe. Leo ni sherehe. Jana, juzi, nyuma ilikuwa ni wakati wa taabu sana kwangu. Nilikuwa natembea hatua 5 napiga magoti, hatua 5 napiga magoti, hatua 5 napiga magoti. Kwa nini? Nashiriki mateso. Nilikuwa hivyo. Nashiriki mateso. Hivyo. Yaani hivyo, wewe nyama Jumaa Kuu, wewe ilikuwa taabu. Nimeenda hivyo, nimeenda, ilikuwa ni shida tupu. Nasononeka. Yaani nikiletewa picha namna, yani nasimuliwa nisononeke kwa hali alivyofanywa. Yaani angalia walivyomfanya Wayahudi. Yaani natamani ningekuwepo pale. Yaani sijui afu na bunduki zingekuwepo kipindi hicho afu nipewe. Si ningeomba bunduki ya risasi ngapi? Nateketeza pale. Hivyo. Kwa nini wanamtesa? Nilikuwa hivyo, nilisononeka sana. Tulikuwa tunafanya hizo sherehe ikifika kama saa 6 usiku sasa, ambao saa 6 usiku kwa mkia leo. Mdao zile nanili mishumaa imezima. Yaani pako giza. Inaelekea saa 6 pale. Giza. Ikifika tu saa 6 ta mishumaa inawaka, mziki unawashwa sasa. Hapo amefufuka sasa. Tunaanza kucheza. Ilikuwa hivyo. Lakini muda sio mrefu pale, ilikuwa saa 5 pale tulikuwa kwenye maombolezo. Kwa nini wamemuua? Ilikuwa tu ni desturi ya dini, lakini baba hana maana hiyo. Baba ndo maana ameiacha hii siku tuikumbuke, tuendelee kuikumbuka. Lengo sio kwa ajili ya siku. Lengo mtu mmoja aletwe kuwa mtu mkamilifu katika kufahamu. Na baada ya kufahamu, jamani mimi nawaambia, baada ya kufahamu, Paulo akasema kwa mtu mwingine siku zote ni sawa, kwa mwingine siku ni tofauti. Ila wote hawa wafanya kwa nani? Kwa Bwana. Yaani anayeona siku zote kwake ni sawa, anafanya kwa Bwana na ni halali na iko hivyo. Na yule ambaye siku kwake kuna nyingine ni tofauti na hii, na anafanya kwa Bwana na ameruhusiwa hivyo, ila tu kuna mmoja anatakiwa aletwe kuwa mtu mkamilifu ndani ya nani? Ya Kristo. Halo? Lengo la Baba sio siku. Lengo ni kumleta mtu mmoja kuwa mkamilifu. Shalom, shalom. Ndio lengo la Kristo. Ni kumleta mtu mmoja kuwa mkamilifu. Ndio maana hapa tulivyokuwa tunaimba nikaona Roho wa Kristo, Roho wa Baba ndani ya Kristo, mzee wetu akashindwa, akaona aje aelekeze namna kuimba ule wimbo. Kweli ule wimbo hatutendagi haki sana sana. Hatutendei haki sana. Kwa sababu mambo haya tunayoyasherehekea haya yalikuwa yanataka kutuleta kwenye huo utimilifu wa hilo jina. Kwamba tunalo jina lake Yesu. Yesu alipewa jina gani? Kristo. Tunalo. Yesu alipewa jina. Anasema pasipo hila jina yeye hawezi nini? Hawezi chochote. Pasipo hilo jina yeye hawezi chochote. Jina gani? Kristo. Sasa na sisi tunaimba ni jina, tunalo jina lipitalo majina yote. Sio Yesu. Daudi alikuwa hajui habari za nani? Za Yesu, ila alikuwa anajua habari za Kristo. Hata anapomfuata Goliathi anasema anakujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Alikuwa hana picha ya Yesu kichwani mwake. Ila kwa habari ya Kristo alikuwa nayo, na Wayahudi wote walikuwa wanajua, hadi Wasamaria walikuwa wanajua habari ya Kristo. Mama mmoja anasema tunajua Kristo anakuja, Masia anakuja aitwaye nani? Kristo, atatupasha habari yote. Hakujua habari ya Yesu. Ila sisi tunaanza tena kuimba ni Yesu, Msamaria hamjui. Ila mama Msamaria hamjui. Yeye anajua Masia aitwaye nani? Kristo. Sasa hilo jina alilopewa huyu Yesu Ndio tunalo hilo jina. Tunalo. Halo? Tunalo. Hivi unajua maana tunalo? Maana yake tunavyoimba tunalo jina lipitalo majina, tuna, yani ninalo hilo jina. Maana yake ninaposema ninalo, maana yake naitwa kwa hilo jina. Shalom shalom. Ilifanyikaje hivyo? Ndio hivi tunavyosherehekea Pasaka. Pasaka ilitupa hilo jina. Tulipokula hicho chakula, tulipokula hiyo taarifa, maana yake tulipopokea hayo maneno yakatupa garantii ya kuitwa hilo jina. Ndio maana sema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Utukufu gani? Wa jina. Shalom shalom. Utukufu gani? Maana yake jina ulilonipa nimewapa wao. Vile mimi ulivyonibadilisha nikaitwa Yesu, na wao wamebadilishwa hivyo hivyo. Ndio maana kusema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Utukufu ule ulionipa nimewapa. Utukufu gani? Wa jina. Shalom shalom. Mimi na moyo wa furaha sana sana. Ninyi ni baraka sana. Nikazie hapo. Wewe unaendelea kutubu, anza kutafakari. Najua unatubu kwa sababu umeambiwa uko chini ya sheria. Sasa nakwambia katika Torati, katika sheria, vitu vyote vinasafishwa kwa damu. Bila damu haviwezi kusafishwa. Kwa anza kurudi. Kama uko kwenye sheria, tafakari hicho kwamba sasa kama kwenye sheria tunasafishwa kwa damu, hasa damu gani nisafishe? Utaanza kuelewa. Wewe ni baraka sana. Shalom. Karibu pastor.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa sana leo na mafundisho ya leo kutoka kwa mzee wa Neema na Pastor Samueli. Mmeongea juu sana. Kama jinsi tulivyosema, ulivyosema, Pasaka ni chakula na siku ndo Kristo mwenyewe. Na leo karibia ulimwengu mzima wanasherekea, lakini lazima wapate neno kutoka kwa mama, waongee nao, lazima wasikie. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mama aje kuwapa salamu za chakula, salamu za Pasaka. Karibu sana mama, wewe ni baraka sana. Alafu leo amependeza, kama vile wamematch hivi fulani, au sio? Eric anatamani naye siku moja, bado subiri. Mama karibu sana.
Asante sana. Kwanza nimefurahi kuona Pastor Mtoto, habari ya Mbeya. Karibu tena. Naona umewahi kuja kula Pasaka, si ndio? Shalom mwana wa Mungu. Haleluya. Kiukweli mmependeza. Oh, nimefurahi kuona Shama. Karibu sana. Wewe ni baraka sana. Ya, mimi nafikiri chakula tumeshakula cha kiroho, tumeshiba kabisa. Asante sana mzee wa neema. Asante sana Pastor Sam. Nisiwachoshe sana. Na mara nyingi siku kama ya leo mzee wa neema huwa anapendaga watu wote tukae majumbani kwetu, tupike, tule, tufurahi. Lakini naona safari hii tumejumuika pamoja hapa. Nafikiri ni kwa sababu ya upendo tu, si ndio eh? Na sikutegemea kwanza leo mngekuja wote hivyo, kwa sababu najua huwa tunajuaga siku ya Pasaka huwa ni siku tuna enjoy yani maanjumati. Lakini naona watu wamesema wasienjoy maanjumati, waje wa enjoy hapa ubwabwa na maharage kama kawaida. Hakuna badiliko lolote. Haleluya. Ya, mimi nimefurahi sana na nisipende kuwachosha.
Basi hatuna la ziada kwa mtazamaji wetu, tunakushukuru kwa kufuatilia matangazo haya ambayo yalikuwa yakiruka mubashara kabisa kutoka hapa Grace Club Ukonga Stakishari. Basi mpaka siku nyingine, siku na wakati kama wa leo, uwe na Pasaka njema sana.
Mtazamaji wa Top TV Plus, kama nilivyoweza kukwambia, ibada imeweza kukamilika, na kumbuka leo hii ni siku ya Pasaka, ni siku ambayo tunasherehekea siku ya kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo.
Na tutakuja pia kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuja pia kuhudhuria katika ibada hii ya leo, na moja kwa moja tutakwenda pia kuzungumza nao, lakini pia tuko na baadhi ya watu ambao wamekwenda pia kuhudhuria. Tutakuja pia kufunguka ili uweze pia kufahamu. Niko na ndugu yangu hapa atakwenda kufahamu. Unaitwa nani?
Na Baraka.
Baraka. Tunataka kufahamu unazungumziaje ibada ya leo na umekuwa pia miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria.
Ibada ilikuwa nzuri, tunashukuru. Tumesikia alikuwa anaongelewa na viongozi wetu. Nashukuru Mungu tumeelewa.
Asante sana. Naam, huyo ni Baraka, ni mmoja pia watu ambao wamekwenda pia kuhudhuria, lakini pia tutakuja pia kuzungumza na mtumishi mwingine wa Mungu na atakwenda kufahamu mambo vipi.
Safi safi.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Leo ni Jumapili na Jumapili ya ibada. Tunataka kufahamu unazungumziaje ibada ya leo ambayo umeweza pia kuhudhuria na ikiwa ni sikukuu.
Ibada imekuwa nzuri sana kwa kipindi tumekuwa tufanye, kwa sababu sisi tulikaa kwenye ufahamu wa kama si sherehe yetu ni kila siku. Kitu cha kutambua tu kama sisi tulikombolewa, tukaona kama ina haja ya kurudia rudia. Lakini leo nimempenda pastor leo hubiri leo kasema waliweka ratiba kwa sababu ya wale watu ambao hawajui. Iendelee, kwa hiyo hatuna budi kuendelea kuizungumza mpaka pale ambapo watu wote watakuwa wameshajua kama Kristo alikufa kwa ajili yetu. Lakini kihalisia siku ya leo ni siku muhimu sana, kumbukizi nzuri sana, kwa sababu tunakumbuka namna ambavyo alishachukua dhambi zetu, sio anavyochukua. Watu wengi kwenye makanisa leo wanasherehekea kama leo wamechukua dhambi zao, lakini tunakumbukizi kwamba alichukua dhambi zetu. Kwa hiyo ni siku ya sherehe kubwa sana kuliko sherehe yote duniani, kwa sababu ni sherehe ya kukumbuka namna ambavyo alishachukua miaka zaidi ya 2000 iliyopita dhambi zetu.
Asante sana. Huyo ni mtumishi wa Mungu na ameweza pia kuzungumza kuhusiana na ibada ya leo na ameweza pia kutoa pia maoni yake kuhusiana na ibada. Bana, mimi nikushukuru. Asante sana. Lakini pia bado niko na baadhi pia watu, niko na Pastor Samuel, huyu hapa atakuja pia kuzungumza naye. Bana, Bwana asifiwe.
Na amina amina.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nataka kufahamu leo umehudhuria ibada na ikiwa ni siku maalum kabisa ya Pasaka. Una nini la kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Nimefurahi ujumbe wa leo ambavyo umezungumzwa na Watanzania sasa waelewe kwamba hili ni tangazo rasmi kwamba wanapoazimisha leo wakumbuke milele kwamba dhambi ziliondolewa. Kwa sababu Pasaka hii manake ni ilifanyika kwa ajili ya kutuondolea dhambi. Kwa wafanye hivi kwa ukumbusho wao milele hivyo.
Asante. Pia miongoni mwa watu ambao pia waliweza kuhudhuria ni moja pia wa watu ambao pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza pia kuimba vizuri kwa namna moja. Bana, habari yako?
Njema, niko vizuri.
Uko vizuri? Na kubwa zaidi nataka kufahamu umehudhuria ibada ya Jumapili na leo ikiwa ni siku maalum ya siku ya Pasaka. Una yapi ya kuzungumza?
Mimi nasema tufurahie, tusherekee, tufurahie kwa amani. Tuwaalike ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kusherekea pamoja. Ni siku ya ushindi. Amen.
Kwa wale ambao hawajahudhuria siku hii ya leo, una yapi ya kuzungumza?
Popote mtu aliposherekea labda au anaposherekea afeel tu amani. But next time tunamwalika pia nyumbani mwa Bwana. Amen.
Asante sana. Huyu ni miongoni mwa watu ambao waliweza pia kuhudhuria siku hii ya leo ambayo ilikuwa pia ni siku ya Pasaka kwa namna moja ama nyingine, na umeweza pia kuzungumza vizuri sana miongoni mwa ibada ambayo imeweza pia kukamilika hii leo. Mimi nikwambie tu mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja, na hii ni Top TV Plus. Popote pale ambapo unapotazama Tanzania, unaweza pia kutupata kupitia kingamuzi cha StarTime nambari 116, Continental Decoder nambari 29, TV Cable pia unaweza kutupata vizuri kweli kweli.